Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Katika nyanja tofauti, milimani na mabondeni, Mungu amemtumia mtumishi wake kwa viwango vya juu zaidi. Karibu tukasikilize mmojawapo wa jumbe ambazo zimehubiriwa naye mtumishi wa Mungu kutoka Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Aliyofunuliwa mtumishi wa Mungu.
Kweli anipenda,
Anipenda,
Bwana Yesu
Bwana Yesu kweli anipenda, ameniokoa roho yangu.
ameponya Bwana.
Bwana Yesu kweli anipenda.
Oh, abariki, abariki Bwana Yesu kweli abariki, amenibariki maishani. Bwana Yesu kweli anipenda, oh,
Anipenda, anipenda, Bwana Yesu kweli anipenda, ameniokoa roho yangu.
yeah, ameponya Bwana Yesu.
Bwana Yesu kweli anipenda.
Oh, anipenda, anipenda Bwana Yesu kweli anipenda, ameiokoa roho yangu. Bwana Yesu kweli anipenda,
Anipenda, anipenda, Bwana Yesu kweli anipenda, ameniokoa roho yangu.
Bwana Yesu ameponya. Bwana Yesu,
Bwana Yesu kweli anipenda.
oh, anaponya, Yesu anaponya, Bwana Yesu kweli anaponya, ameniponya mwili wangu. Bwana Yesu kweli anipenda,
Anipenda, anipenda, Bwana Yesu kweli anipenda, ameniokoa roho yangu.
ameponya Bwana Yesu.
Bwana Yesu kweli anipenda.
Oh, aokoa, Yesu aokoa, Bwana Yesu kweli aokoa, ameiokoa roho yangu. Bwana Yesu kweli anipenda,
Anipenda, anipenda, Bwana Yesu kweli anipenda, ameniokoa roho yangu.
oh, ameponya Bwana Yesu.
Bwana Yesu kweli anipenda.
Oh, asamehe, Yesu asamehe, huyu Yesu kweli asamehe, amenisamehe dhambi zangu. Bwana Yesu kweli anipenda,
Anipenda, anipenda, Bwana Yesu kweli anipenda, ameniokoa roho yangu.
Bwana Yesu ameponya Yesu.
Bwana Yesu kweli anipenda.
Oh, abariki, Yesu abariki, huyu Yesu kweli abariki, amenibariki maishani. Bwana Yesu kweli anipenda,
Anipenda, anipenda, Bwana Yesu kweli anipenda, ameniokoa roho yangu.
oh, ameponya huyu Yesu.
Bwana Yesu kweli anipenda.
Oh, Bwana Yesu kweli kabisa. Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Nipe Yesu, oh Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Nipe Yesu, Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Nipe Yesu, Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Yesu, Yesu, nikasikize hilo neno lako, nikasikize huyo mchungaji. Yesu, Yesu, nipe nikasikize hilo neno lako, nikasikize huyo mchungaji. Yesu, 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 Yesu nipe kusikiza neno, Yesu nipe kutulia kwako. Yesu, Yesu, nipe. Yesu nipe kutulia kwako, Yesu nipe nitulie kwako. Yesu, Yesu, aya. Yesu nipe kusikiza neno, Yesu nipe nikae salama. Yesu, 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 Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Yesu, Yesu, nipe nikae, nikasikize hilo neno lako, nikatulie katika neno lako. Yesu, Yesu, nipe nikasikize hilo neno lako, nikatulie katika nyumba yako. Yesu, Yesu, Yesu. Shangwe na vigelegele, vigelegele. Yesu nipe kusikiliza, nikatulie katika nyumba yako. Yesu, nikasikize hilo neno lako, nikatulie katika nyumba yako. Yesu, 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 nikae, nikatulie katika nyumba yako, nikatulie mbele za mtumishi wako.
Kweli kabisa.
Yesu, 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 ipa nikatulie mbele za nyumba yako, nikatulie kwa mtumishi wako. Yesu, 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 nikasikize hilo neno lako, nikasikize katika nyumba yako. Yesu, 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 nikasikize hilo neno lako, nikatulie katika nyumba yangu. Yesu, nipe Yesu, Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Yesu, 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 Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Yesu.
Bwana asifiwe sana. Shukrani tena kwa Mungu wetu wa mama mwanzilishi kutupa jioni njema ya siku ya leo. Amen. Tumelindwa, tumefika saa hii ya kuanza ibada yetu.
Haleluya. Ukiamini moyoni una furaha na shangwe. Mimi furaha yangu haikomi kwa sababu saa yote nakumbuka nilikotoka. Haleluya. Sasa kwa vile nakumbuka nilikotoka, hata kama kuna jambo bado naona yeye aliyefanya yale atafanya na hilo nalo, namtukuza. Lakini waweza kuwa hapa usikii kushangilia, waangalia yaliyoko. Kumbuka ulikotoka. Tukuza Mungu kwa hayo. Kumbuka Mungu amwanzilishi amekufanyia nini. Kwa hivyo yeye alianza kazi atafanya, utasifu Mungu kwa furaha kubwa sana. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia atuonya tuijue, na njia ni Bwana Yesu ambaye amezaliwa ndani yetu tayari. Kesho ni ile rasmi tu ya kukumbuka, lakini kwetu sisi yuko hai. Makofi kwa Bwana Yesu. Oh, twende kwa Yesu mimi nawe, njia atuonya tuijue, daima tuone wenyewe hapa sema. Oh, na furaha tutaiona, mioyo ikitata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele. Ila furaha tutaiona, mioyo ikitata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele. Na milele, kuonana na milele, kuonana na milele. Oh, wana wache kwambia, furahini mtusikia. Oh, wana wache atwambia, ili mtusikia. Wetu pia na tumbuke, wetu pia na tumbuke. Ona furaha tutaiona, ikitata sana. Ona furaha tutaiona, yoyo ikitata sana. Kwake Mwokozi kuonana na milele, kuonana na milele, kuonana na milele, kuonana na milele. Oh, wangojea leo yupo, kila sana sema na huruma zake zipitapo, wewe kijana. Oh, wangojea leo yupo, huruma zake zipitapo, wewe kijana, zipitapo, wewe kijana, zipitapo, wewe kijana. Ona furaha tutaiona, wewe kijana, Hosana, ona na milele. Ona furaha tutaiona, wewe kijana. Ona na milele, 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 ona na milele. Oh, wana na wache atwambia, furahini mtusikie, ndiye mfalme wetu pia, na tumutii. Oh, wana na wache atwambia Bwana Yesu. Haleluya. Wetu pia na tumutii, wetu pia na tumutii, wetu Pia na tumuke, watu pia na tumuke, una furaha tutaiona. Haleluya, haleluya. Wewe kijana, tupitapo wewe, tupitapo wewe, tupitapo wewe, maana furaha tutaiona. Haleluya, na furaha tutaiona. Moyo ikitaka sana kwake Mwokozi kuonana. Haleluya, na furaha tutaiona. Moyo ikitaka sana kwake Mwokozi kuonana na milele, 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 kuonana na milele. Oh, wana waje atwambia furahini. Haleluya. Oh, wana waje atwambia Bwana Yesu furahini msikie. Oh, wana waje atwambia haleluya. Wetu pia na tumuke, wetu pia na tumuke, wetu pia na tumuke, na furaha tutaiona. Haleluya, furaha tutaiona. Haleluya, na furaha tutaiona. Furaha kuonana na milele, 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 kuonana kwa furaha, kuonana kwa furaha. Oh, wangojeani leo yupo. Haleluya. Yesu akuita leo, ndugu yangu, wangojeani leo yupo. Kanisa, wangojeani leo yupo. Haleluya. Ah. Oh, na furaha tutaiona. Karatasi. Haleluya. Oh, na furaha tumeiona. Tumeiona tayari furaha. Ona na milele. Ona na ona na milele. Ona na milele. Gele gele kwa Yesu. Furaha tumeshaiona tayari kwa Mungu wa mama mwanzilishi, maana ametuponya mengi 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 mengi. Kwa hivyo ndio maana tunafurahi, maana tumeshaona furaha na baraka za Mungu wa mwanzilishi. Yeye alianzisha kazi njema ndani yako na yangu, ataimaliza. Gele gele kwa Yesu. Ona furaha tutaiona. Oh, ona na milele, ona na milele, ona na milele, ona na milele, Onana na milele. Onana na milele. Onana na milele. Gelegele kwa Yesu. Haleluya.
Mapito yake Bwana aingie. Kila kona lijazwe, milima ishushwe, na palipopotoka anatakiwa panyoshwe vizuri. Sauti inasikika ya anayelia nyikani, isikilizeni. Yanyosheni mapito yake Bwana aingie. Tuondoe milima mwetu, Bwana aingie. Matendo mapotofu tunayotenda na tuyatubie. Sauti inasikika ya anayelia nyikani, isikilizeni. Itengenezeni njia, yanyosheni mapito yake Bwana aingie. Sauti yasikika ulimwenguni, Yesu anarudi. Tujiweke tayari kumpokea Bwana anakuja. Sauti inasikika ya anayelia nyikani, isikilizeni. Itengenezeni njia, yanyosheni mapito yake, Bwana aingie. Sauti inasikika ya anayelia nyikani, isikilizeni. Itengenezeni njia, Yake Bwana aingie.
Kuna hitaji. Bwana sio sana. Maana nikisema hitaji alafu ndio wengi wataelewa. Bwana sio sana. Tuombee hii nchi yetu, Mungu atupe rais wa mapenzi yake. Kinyang'anyiro si kitu. Si ni haki ya kila mtu kunyang'anyira, lakini Mungu atupe yule wa mapenzi yake. Na tusipoomba, wajua kesho tutalia sisi, Mungu atasema hakuna mtu aliyedai. Sasa mtumishi wa Mungu anataka hili neno kila mmoja adai. Hata kama unatoka Tanzania, ikiwa hapa hatuna amani, kule Tanzania utakuwa na amani? Hata juzi tulipokuwa hapa tunasukumana, nyinyi mlikuwa na amani? Haleluya. Hata Uganda hawakuwa na amani, hata wakafanya kusema mlango ushafungwa. Haleluya. Kwa hivyo naomba tusimame, na nawasihi sana kwa unyenyekevu, hili neno liombee kwa dhati sana, tena kwa moyo sana. Mungu atuajalie, atupe rais wa mapenzi yake. Bwana sifiwe sana. Sisi hatuwezi sema huyu au huyu, hatujui, lakini Mungu anajua ni nani. Hata yeye yuko tayari, tumwambie tu amweke kitini. Sawa? Kwa hivyo naomba tuweke mikono yetu pamoja na kila mmoja aombe, kila mmoja adai Mungu ama mwanzilishi, naye ataenda kutenda. Hebu na tuombe sote. Asante Mungu wa Mungu. Mwana wa Mungu tuajalie, Mwokozi tuajalie, Mungu tuajalie. Oh, katupe Bwana Yesu Kristo. Oh, achilia Masihi. Thank you, thank you, thank you. Be seated please, be seated please. Thank you, thank you. Naomba mkae. Thank you. Tunashukuru Mungu ama mwanzilishi amesikia na tayari amemwandaa na hivi amemweka.
Asanteni sana, asanteni sana kwa kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Naomba tuinamishe vichwa vyetu. Mungu ama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, tunakushukuru, tunakutukuza Baba kwa jioni njema hii, jioni ya uzima wetu, jioni ya uponyaji wetu, jioni ya amani yetu. Mungu ama mwanzilishi, umetupenda Baba, maana toka Jumatano hata sasa Baba unanena nasi ukitumia mtumishi wako. Baba, tuajalie kule kupokea, maana katika kupokea ndipo tutapata kupata wewe ukiwa ndani yetu, na wewe Mungu wa mwanzilishi utakuwa ndani yetu, tutapata haja ya mioyo yetu. Mungu wa mwanzilishi, tuajalie, katuumbie kule kupokea, katupe kule kupokea, ili tukaweze kufunguka na kupata haki zetu na mema yetu uliotuwekea tangu kuumbwa kwa msingi wa ulimwengu. Baba, asante kututimizia, asante kutujibu na kutupa haja ya mioyo yetu kama ambavyo umekusudia jioni ya leo, maana umeliandaa neno tayari kwa ajili yetu. Asante kutujibu, asante kutupa, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Tulia, mtumishi wa Mungu yuaja, neno la kukubariki, la kukufungua. Baba, karibu ukatuongoze, karibu ukatufundishe na kutuelimisha. Karibu sana.
Nawasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Mama moja alikuwa hazai
One lady was barren,
na mumewe ni mzee.
and her husband was old.
Akamwona Elisha anapita,
She saw Elisha passing.
akamwona tena Elisha anapita,
She saw him again passing by.
akamwona tena Elisha anapita.
She saw Elisha again passing by.
Bwana ilikuwa ni yeye peke yake nchi hiyo hazai.
Was she the only barren woman in that country?
Hata mambo ya kuzaa akawa ameacha.
Even she had done away with the affairs of giving birth anyway.
Na ni mtu na uwezo wake,
And she was a very able lady.
anakaa nchi yake, ni tajiri, ana uwezo.
She was staying in her country. She was very rich. She had the power.
Si afugwe na Elisha, alishwe na Elisha, atunzwe na Elisha.
She was not to be taken care of by Elisha, or maybe to have Elisha, or to be taken care of by Elisha.
Yeye akamwambia mumewe, huyu
Then she told her husband, this one,
mimi naona
I find
tumjengee huyu,
that we better build for him.
ninakuomba
I ask you then,
tumwekee kinara cha taa ili atakapopita hapa kwetu awe anaingia hapa.
we give him a lantern here. And so when he passes again at our place, he may be entering here.
Hili neno kuja kwa Mungu, wataka ugharamikiwe.
Now this word coming to God, you want to have somebody bear the cost for you.
Ugharamikiwe kama nani?
Who are you to have your cost borne by somebody else?
Kitu cha kukusaidia,
The thing to help you. Yep.
Chukua usiku ya leo wewe ugharamikiwe kama nani?
Take this night. That who are you to have your cost borne by somebody else?
Kwani Mungu aligharamika hivi
Then God bore the cost for this cause.
kwa jinsi hii, akapenda ulimwengu. Hiyo ni gharama.
He loved the world. That's the cost.
Tusiopendeka,
Those of us who cannot be loved. Those of us who cannot be loved.
tuna jinsi nyingi ambazo si za kuangalia,
We have so many causes which are not to be looked at.
lakini Mungu akayaacha hayo, akagharamika kutupenda.
But God left all those things, had to bear the cost of loving us.
Ndio tuko hapa.
That's why we're here.
Hili ni pendo lake Mungu hili,
This is God's love
kutupa mwanao
to give us his son and his only begotten son.
tena wa pekee. Mungu kwa kuwa hasahau kazi ya mtu, huyo mama akaambua mwakani, mimi naenda lakini mwakani
Because God doesn't forget anyone's work. That lady was told by this season next year, I'm going,
utapata mwana.
but you will get a child.
Akasema,
She said, what?
Mtumishi akamwambia Elisha,
The servant of Elisha told Elisha, this one,
huyu mumewe ni mzee sana, hazai na mumewe ni mzee.
her husband is very, very old. She is barren, and her husband is old.
Hata hayo unayomwambia sasa atazaa na nani?
Even what you're telling her now, how will she get them?
Elisha aliona ile gharama
Elisha saw the costs
ya huyo mama aliyoifanya hiyo,
of what that lady had done.
tena aondoke,
And then he leaves.
hiyo nyumba ibaki hivi hivi, haina kufarijiwa.
And that house will remain just the same without any consolations.
Mungu siye sahau kazi ya mtu.
A God who doesn't forget anyone's work during the season.
Mwakani kuna mimba za hali ya kike
And there are some wombs of carrying on periods, and there are some of those for the season of the prophecy.
na kuna mimba za mwakani za unabii. Mimi nawaomba jamani, kuna kawaida ambayo si sawa,
I ask you then, my dear, that there's something ordinary or normal which is not right.
kugharamikiwa tu
Have somebody bearing your costs, so on.
na ukatajwa wewe unafanya kugharamikiwa, wewe unakasirika,
And if it is said that somebody else is bearing the cost for you, you will be annoyed.
wewe unajidai nini? Wewe ndio unafanya kugharamikiwa.
What do you do? What do you want bearing?
Kama si mimi, kama si mimi ungekuwa unakwazika.
If it were not me, if it were not him, you will be offended.
Mimi leo nisaidia kanisa hili.
The thing that helped me in this church,
Missionary alifika mahala akaniambia, kwani wewe
Mission reached the point and told me, then, yeah, what is it that you're helping me with?
ni kitu gani unanisaidia nacho? Sina baba, sina mama,
When I had no father, I had no mother,
na nimefilisika sana.
and I'm completely bankrupt.
Ni kitu gani unanisaidia nacho?
What is it that you're helping me with?
Ha?
What?
Hiki ni mimi, hiki ni mimi, hiki ni mimi, hiki ni mimi.
This thing is me, this is me, this is me who brought this, this.
Basi naenda nyumbani namsihi Mungu sana.
Then I go home and beseech God very much.
Nikasema, Bwana, kama umeniita kuhubiri, kama umeniita kuhubiri, sitaki peni la kanisa hili.
I said, Lord, if you called me to preach, if you called me to preach, I don't want any money from this church.
Si kwa hasira, kama Mungu umeniita.
Not that I was annoyed, no. If you called me God,
Nikaona pesa kutoka nje, na nikaona pesa kutoka nje, na nikaona pesa kutoka nje mpaka saa hii.
I saw money from outside, and I saw money from outside again, and I saw money from outside up to this moment.
Neno kutegemea kanisa au kutegemea kiongozi yaniangalie.
Anything like depending on the church or depending on the leader to look at me.
Nilimchosha mama huyu, kamchosha mzee ambaye ametuacha.
I met the brother very exhausted, and Mzee has left us also was tired of me.
Nikaamua sina mbele, na yanenwayo kwangu nita kama ni kufa unakufa.
I decided I'm nothing forward. And what was spoken to me could even kill if it meant killing.
Ndio nikaenda nyumba ya ndugu mmoja
That's why I went to a house of a certain brother
saa 6,
at 12 noon.
yule mama amekaranga vizuri sana.
That lady had fried very well indeed.
Nikaona ananifungulia Biblia.
I saw him opening a Bible for me.
Akaniita, Musa, ndugu, ukija kwangu hapa uje, si kila siku unakuja hapa kula.
He called me, Moses. Okay, brother. When you come to my place here, you come. But we don't come here every day to be eating here.
Imeandikwa hapa ni kikwazo, usiwe kwazo.
It was written here, it's an offense.
Sasa wewe ukwazo hapa.
Don't be an offense. Now you are an offense. What?
Na hapo nyuma nimetoka kwa ndugu zangu tumbo moja,
And back there I had come from my siblings.
wanasonga ugali.
They were cooking food then.
Kaambia naenda
I told them I'm going.
sasa, nangoja, niambiwa si ungoje nikupakulie.
And I was waiting to be told, why don't you wait that we serve you?
Akaniambia haya, wasalimie.
They told me, go ahead and greet them.
Leo haya yote aliyonenwa,
Today, those things which were spoken.
kuna vyakula kwangu nyumbani, kuna vyakula hapa kanisani, hata mimi mwenyewe sili.
There's lots of food at my place, food at the church, which I don't even eat.
Vyakula vya kufanya tumbo liwe kule
Food to make the stomach be that far,
na haya mashimba yawe barabarani.
and then the seeds to be on the road.
Viko huko,
There's a lot of it around here.
viko huko.
It's just there.
Ndugu zangu,
Oh, my brethren,
toka kwa hali
get out of a state
ya kuchukuliwa gharama.
of having your cost borne by somebody else.
Kuna mama mmoja alihubiri wa Osborne,
There's one lady who preached, her husband's wife.
leo ameenda mbinguni.
She's now gone to heaven.
Akasema watu wengi wamepoteza hata maisha yao, maana wanaogopa kugharamika.
She said many people have lost even their lives because they fear bearing the cost.
Nyumba hana,
He has no house.
chochote hana,
He has nothing at all.
si kama hawezi, ana uoga wa gharama.
Not that he's not able. There's this fear of the cost.
Akasema mmoja alisikia kuna mkutano wa injili kama huu,
She said one had an evangelical meeting or crusade like this one, and she was very sick indeed,
na ni mgonjwa sana, hana tikiti.
but had no fear, had no fear.
Akasema mimi nitauza hii nyumba yangu
He said, I'll sell my house,
niende mkutanoni kwa uvivio, nikipona nitakuja nijenge,
that I may attend that meeting. When I get healed, I'll come to build another one.
najua Mungu ataniponya tu.
I know God will heal me.
Kauza nyumba yake, akachukua tikiti ya kuingia ndegeni kwenda kwa mkutano, wagonjwa na waje mbele.
He sold his house. He took the fare. He boarded an aeroplane, coming to the meeting. Let the sick come forward. When he was healed,
Alipopona Mungu akampa kujenga jumba la muujiza.
God made him build a very miraculous house,
Kugharamika.
bearing the costs. Yeah?
Hata unaona ukigharamika utapoteza.
Now you find if you bear the cost, you lose.
Ndiyo unaweza kufanya hivyo, na usipopata huo ni uoga huo.
Okay. You can do that. And what if you don't get? And that is fear now.
Mungu afanye kazi na waoga,
God doesn't work with cowards,
maana hakutupa roho ya uoga,
because he didn't give us the spirit of fear, but that of strength
bali ya nguvu na moyo wa upendo.
and the heart of love.
Usiku wa leo, kama wewe umuoga, unaisha maisha ya uoga uoga
This night, if you're a coward, you're living as a coward here and there.
uoga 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 uoga,
You're afraid here and there.
unaogopa na kuwa kitu kizuri ni chako.
You're afraid that it's being told that this nice thing is yours.
Kama ni uoga, basi tungekuwa na mkutano kama huu.
If it is fear, they will never have such a meeting.
Mwafrika gani anaweza kukusanya watu kama hao?
What African can gather or assemble such people?
Awape nini?
And what will he give them?
Na mimi nawaomba, hali mlio nayo hii, sije mimi nikafa leo hata makusanyiko mkayaacha.
And I ask you, the condition you're in at the moment, lest I die today and then you stop gathering like this.
Maana hamulimi, hamuna kazi mnafanya, mnangojea kupewa tu, kupewa tu, kupewa.
Because you don't, there's nothing that you're doing. You're just waiting to be given. You don't even cultivate.
Sasa mtu akupewa atafanya mkutano kweli Malindi?
Now, will this one who is always given, will he conduct a meeting in Malindi?
Mtakuwa sasa Bwana asifiwe.
It was now the saying, praise the Lord.
Unajua yeye ilikuwa ni mchungaji wa Bwana, yeye ndio ilikuwa yeye.
You know, it was only the pastor of the Lord, only the pastor of the Lord,
Mungu wake na baba mwanzilishi.
and the father.
Sasa sisi tutaweza kweli?
Now, shall we make it surely?
Ndio tikiti yenyewe ya Jumatano kuja hapa inakushinda.
That's why even the fare itself, you're defeated by paying the fare to come here on Wednesday.
Inakushinda.
It defeats you.
Sasa kama huna kitu, unakula na watoto wako na nyumba yako, lakini tikiti ya kuja hapa ni mpaka kanisa ikupe.
Not that you have nothing. You eat with your children, with your house. But the fare to bring you here, that the church must know then.
Isipokupa huji.
If it doesn't give you, you don't come.
Mtu kugharamikiwa.
You want to have your cost borne by somebody else.
Umesikia leo mashahidi wawili wa jana wale.
You had those witnesses who spoke yesterday.
Hawasumbui tena washirika.
They don't disturb the followers anymore. No, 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 no.
Watoto wanasoma,
The people, children are educated.
vyakula wanapata, Mungu anawapa.
They get lots of food. God gives them. Yep.
Hawana kuombaomba.
They have nothing like begging.
Hawana kuombaomba, Mungu amewaondolea.
They have nothing like begging.
Kwa sababu walipokea asiyeombaomba,
Because they received that one who doesn't beg.
asiyeombaomba.
Who doesn't beg.
Na Mungu ananipeleka mbali sana.
And God is taking me very far indeed.
Wewe funga macho hivi hivi tu.
You just keep on closing your eyes like that.
Wakati Mungu atakufungua macho
At the time God will open your eyes,
utaelewa huyu Musa ni nani.
you'll understand who Moses is.
Maana sasa unielewi.
Because now you don't understand me.
Unielewi. Unielewi.
You don't understand me.
Maana mtu ambaye humpokei humuelewi.
Because anyone you don't receive, it means you don't understand him.
Lakini ukipokea mtu utamuelewa.
But if you receive somebody, you will understand him.
Na yule ambaye ananielewa mimi, anajua mimi si mimi.
And whoever understands me, he knows it's not me that I received missionary.
Nilipokea missionary tena marudufu.
And I fact doubly,
Wanajua kabisa hakika huyu ni mwanafunzi wa missionary.
they know very well that this is a disciple of missionary.
Wale wanaoelewa.
Those who understand.
Na wasioelewa wanaona ni Musa mambo yake tu.
And those who don't understand, they think this is Moses' own affairs.
Lakini mimi sina mambo yangu.
But I have nothing of my own.
Nina mtu nilimuona.
There's somebody I saw.
Hana maneno, anafanya kitu, anatenda kitu.
He didn't speak too much. He was doing something. He was doing something.
Na atendaye kitu atapewa kitu.
And whoever acts on something will be given something.
Atendaye kitu, hata usiku wa leo utapata kitu.
Whoever does something, even this night, you'll get something.
Usitende kitu kwa kunung'unika.
You don't do anything by murmuring. No.
Unatenda toko kama hutendi.
You do it. And you as if you don't do.
Unatubu toko kama hukutubu.
You repent, but you as if you didn't repent.
Unajiona tu mimi sistahili mimi.
You just find yourself. You're just saying, I don't deserve.
Hili ni kuwezeshwa na Mungu tu.
I'm just being enabled or empowered by God.
Mungu ndiye amenitia nguvu kwa hili.
And God strengthens me in this.
Na naamini ataniwezesha.
And I believe He'll empower me again.
Aliyeniwezesha kwa hili
Whoever empowered me in this thing, that's why missionary used to say,
ndio missionary alikuwa akisema, niaminilo ndilo hili.
this is what I believe, that God who started work
Mungu alianza kazi kwa simiti ile na mkoko ule na mlango ule, hata ile atanitimizia.
by that cement and that mangrove tree and that door, even this, He'll fulfill for me.
Ni aliondoka ulimwengu huu hana deni na mtu
That's why he left on this earth without having any debt for anyone, neither begging from here.
wala kuomba omba mtu, maana ana imani Mungu atanitimizia,
Because he had the faith that God would fulfill things for him.
hana wasiwasi.
He wasn't worried.
Je, nyinyi ni wanafunzi wa nani? Wa missionary?
Whose disciples are you? The missionaries' disciples?
Yes.
Yeah.
Ndio jana kawaambia haya, Mungu atainua mtu.
That's what I told you yesterday. Okay, God will raise somebody.
Yeye ameenda sasa, Mungu atainua mtu.
He's gone, but now God will raise somebody.
Atainua mtu
He'll raise somebody
amweke mbele yenu hivi.
and keep him in front of you or before you.
Kumbe huko nyuma huko kuna mwingine mwenyewe
But when you look back here, there's somebody else there.
ni kama uzi na sindano.
It's like a needle and the thread.
Kisha kudunga sindano,
Once it breaks, when the needle breaks somewhere,
haya uzi unashona suti sasa.
okay, the needle now sews or tailors the suit.
Lakini unataka mtu akwambie majina yake yote, alisomea Uingereza, akasomea wapi, ndio mpokee.
But if you want somebody to tell you all his names, maybe study in England or somewhere else, then you receive him.
Unaletewa mtu ambaye hata hakwenda India, hakwenda wapi.
Somebody will be brought to you who didn't go to India, who didn't go to any place.
Huo ndio utumishi unaotoka mbinguni.
And that's the service that is from heaven.
Ile majijitu hata lina mbele lina nyuma.
This is somebody who is completely destitute.
Ehe.
Okay.
Utaona mafundisho yake hutakula.
You'll see his teachings, but you won't eat anything. You won't eat anything.
Utasikiza mahubiri yake hutaelewa.
You'll listen to his preachings without understanding them.
Utasikiza maombi yake hata hutaamini.
You'll listen to his prayers, but you won't believe.
Unakaa hapa kurutu lenyewe.
You're staying here very ignorant indeed.
Mgeni anakuja anapokea.
A stranger comes and he receives.
We mwenyeji unabaki maneno mengi tu.
As an inhabitant, remain here with so many words and prating.
Na Yesu alikuja kwako.
And Jesus came to you.
Wote waliompokea akawapa uwezo.
All those who received him, he gave them the power.
Kuna tofauti.
There's a difference.
Ukipokea unapata uwezo.
Once you receive, you get the power.
Kuna tofauti ya kukukaribisha na kuna tofauti ya kupokea.
There's a difference of welcoming, and there's a difference in receiving.
Unamkaribisha mtu mchinjie hali ashibe,
You welcome somebody, you slaughter things for him, he isn't satiated.
halafu ndo unamwambia sasa ingia rumu hii,
And then you tell him now, go into this room,
halafu ingia rumu hii, halafu naingia rumu hii, halafu ingia rumu hii, na halafu ingia rumu hii.
and then go into that room, and then go into that room, and then enter that room, and then enter into this room.
Hata mkaribishe Yesu,
So when you welcome Jesus,
zile rumu zako za bangi zile,
all those very far off rooms, no, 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 no.
asema mzungumze yote, lakini mtu asinitaje mimi, na hubiri injili tu.
You say all those things, but then don't mention me. Let me just preach the gospel.
Kijana mmoja hapa alitoka kipofu,
One young man left here while blind.
nikasema, na anaishi kwangu, nikasema na huyu
And he lived at my place. I said, how about this one?
na bwana leo hapa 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 chini hapa
I'm told he's just here, down here,
anauza maziwa na kunywa,
selling milk and drinking.
anaanguka mitaroni.
He falls down in trenches.
Nikasimama jukwaa.
I stood at the pulpit here.
Basi huyo ndugu siaone mhubiri.
Then that brother, why doesn't you see a preacher?
Akatoka pale sema yule mchungaji
He left there and said, that pastor
aachane na mimi, afate yake mambo yake Biblia yake asini.
should leave me alone. Let him follow his affairs of his Bible, not me. What?
Mwezi akanisimamisha.
After a month, he stopped me somewhere.
Unajua mimi mzee sioni.
Do you know that I don't see him there? We don't see?
Na ni kwa nini?
And why is it that you don't see?
Akasema haya kweli anakaribisha Yesu, lakini kumpokea pale kwa rumu zake ametia makufuli.
He said these things. Truly, he welcomes Jesus, all right? But receiving him into his rooms, he had put in locks.
Ndio mashetani wakamchukua mpaka leo hayuko hapa.
That's why the devils took him away, and until today he's not here.
Jana nilisikia warembo hapa.
I heard of certain people here making noise, shouting.
Sasa mtachumbiwa na nani?
Now who will engage you?
Oh, wavulana wataoa wasichana wenye mapepo hapa.
Will the young men marry girls who have devils up here? Oh no.
Jamani,
Oh dear.
hata kama una kapepo usijifiche kabrangetini ngani.
Even if you have a devil, why don't you hide yourself in a blanket? Then you cry.
Ah, huyu naye naye naye.
And this one also makes the same noise, cries.
Ah, huyu naye huyu.
And that one also.
Ah, tumetoa fulana hapa.
Now we remove the young man from up there, because there are holy people there.
Maana kuna watakatifu pale. Kumbe wali mapepo.
And then they're filled with devils.
Sasa unadanganya wewe mhubiri wewe, ili ufanye kinundu useme nilipoanza neno moja tu
Now as a preacher, you're deceived. So that may start boasting, say, when I started one word,
wakaanza tayari, hey, mashetani wanalia.
they started shouting, the devils were running away.
Never.
Never.
No. Msidanganywe na vitu kama hivyo.
Don't be deceived by such things.
Haya sasa, tena nilifikiria sana.
Okay, now.
Na wakao pale
And those who sit there, huh?
ni warembo wa Kenya bwana.
And they're the beauties of Kenya.
Wale waendao.
Those who walk, like cat walking, and they look at each other.
Haya. Haya sasa
Now then, Oh no.
Msikitike, msiwe hali hiyo.
Be very sad and don't be in that state.
Eh?
Yeah?
Hata nyinyi wamama, hata wasichana, hapana, hiyo si vizuri.
Even you ladies and the girls. No, no, no. That's not good.
Si kama msitokwe na pepo, pepo zisitoke.
Not that you should not be have your devils depart from you.
Lakini sasa hata siku mmoja wasichana wote hawa wote wote.
Let them get out. But not even one, but all the girls here.
Haya ilikuwa ni mpango sasa Pasaka ya Christmas hii upate barua yako.
Maybe it was a plan for you to get your letter during this Christmas.
Umepaka matope.
Now we've smeared it with mud.
Muna maneno, mtengeze maneno.
You have so many things, please go ahead and amend them and repent.
Mutubu. Mutubu.
You repent.
Mutoke zamani za ujinga,
Get out of the old days of ignorance and repent.
mutubu. Hilo ni agizo la Mungu hilo.
That's God's commandment.
Zamani za ujinga Mungu alifanya hawaoni, lakini saa hii amewaona jana, mutubu.
Days of ignorance, God pretended not to see you. But at this time, He saw you yesterday, so repent.
Mkitubu mtapata miujiza yenu.
If you repent, you'll get all your miracles.
Jana niliona msichana wetu wa zamani sana, hata amepanda nywele nyeupe hapa.
I saw one old girl here who has now white hair on her head.
Amezeeka hapa hapa.
She's grown very old right here.
Mungu atakaa atubu mkutano huu
God wants her to repent in this crusade,
na atapata kijana mwenzake mzee kama yeye.
and she'll get a young man who is as old as she is.
Alikuwa amejipa jina hapa.
One brother had given himself a name
Anaitwa Kaokola.
who said he doesn't save, Kaokola. What?
Haokoi.
He doesn't save? Oh yes.
Anakaa hapa vyokee hapa.
He was staying at VOK.
Akachumbia sasa wewe si ukoa huyu.
He engaged, but then this man who doesn't save.
Tukamwangalia.
Okay, we looked at him.
Dada na watoto na ukoo.
And it was just a name, but he was quite potent.
Unaona ndugu zangu?
You see, my brethren?
Lakini alikuwa halilii kama wengine wanavyolialia.
He wasn't crying. He wasn't crying like how others are crying here.
Ni jina tu Kaokola, lakini anaokoa.
It was just a name, but I can save all the same.
Hata dada sijamuona hapa kusema huko nyumbani hakuna kazi.
Even I haven't seen his wife saying there's nothing which is done in the house.
Hayo yuko na siri la Bwana.
Okay, she has the peace of the Lord.
Amen.
Amen.
Na mpendwa, ni imani yangu kwamba umebarikiwa pakubwa mno. Hivyo basi, una uhuru wa kujiunga na mtandao wetu wa kanisa ili kupata jumbe zinginezo ambazo zimehubiriwa naye mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.
Ya kwamba Watu wasumbuka maishani, hakuna amani. Dhiki, huzuni zimejaa mioyoni mwao. Maana Watu hawa ni watu waasi,